Umesikia eh? Kwanza kabisa ushafika eneo husika. Umeona hapo? Sio mbali na kwenu. Chochoro hii hawakabi wala nini. Sasa hivi saa 7:30 unatakiwa uwe makini tu. Mgonge kaka yako akufungulie ulale.
Sawa.
Wakikuuliza waambie umetoka madrasa ulikuwa unafanya mazoezi ya dufu. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Nenda bana. Lakini kingine nimekumbuka, naomba nchumu.
Bwana, mimi naogopa.
Nini nawe mimi mwalimu wako wa madrasa?
Hii sio sehemu nzuri.
Ni chumu. Sio sehemu nzuri mpaka tupo kichochoni chumu bwana. Asante. Nenda.
Nenda.
Umakini tu ndo unatakiwa. Mtoto huyu kanichanganya sana. Mpaka la.
Wewe. Unaweza kuniambia sasa unatoka wapi?
Nilitoka nani madrasa pale. Kulikuwa kuna wanafunzi walikuwa wanataka kufuta.
Madrasa saizi. Usiku huu.
Niliunganisha na tarawih. Niliunganisha na tarawih. Ila namshukuru Mungu wale.
Hivi wewe huo umalaya wako utaacha lini? Ha? Kwa nini unapenda kunizalilisha? Haya, unaniambia unatoka madrasa. Hapa kichochoroni madrasa. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mimi haki ya Mungu nakwambia mke wangu. Mimi sio malaya. Unanisingizia tu. Mimi hapa nilikuwa narudi nyumbani na ndio umeniita wewe.
Kwa taarifa yako nimeona kila kitu.
Unasema kweli?
Kama unampenda binti wa watu, muoe. Mimi niko radhi kuwa mke mwenzangu yule. Kuna shida gani? Ha? Alafu chengine, jaribu kuogopa huu mwezi tuliokuwa nao sasa hivi. Eh? Tuondoke nyumbani kwanza, sio ukabadilisha na tuondoke nyumbani.
Sasa unavyoniokota, una mimi sipendi unavyonikokota kama mtoto mdogo hivi.
Ah ah. Nakujua. Usije nikatangulia nikakuacha hapa ukamfuata tena. Tuondoke.
Niambie basi, uniambie kimahaba.
Tuondoke, utajua mbele.
Twende, niambie basi kiromantiki basi.
Tuondoke. Kiromantiki utaifuata nyumbani, twende utaikuta.
Sawa. Twende.
Tuondoke.
Sasa mbona niache huku nyuma sasa? Eh? Nini maana kwa mwanaume utangulie mbele au?
Mimi mwenyewe nimechoka dada.
Tushazurura saizi. Muda umeenda. Alisema naenda wapi?
Akitoka chuoni anaendaga tarawih.
Ndio tumetoka Talawi. Talawi gani unazungumzia? Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi cha msingi ninachokiona hapa dada ni kuelekea tu polisi.
Sawa. Lakini wewe unadhani kama shemeji yako, maana kasi umeona nilivyotoka pale.
Basi sawa, mimi acha mimi nitangulie nyumbani.
Nakuja huko huko, nikaongea naye na kuja huko nawafuata.
Sasa huko kitakuwa kaenda wapi? Salamu alaikum kaka.
Unapotoka ni wapi?
Lakini kaka,
Unapotoka ni wapi? Nakuuliza kwa mara ya tatu. Unapotoka ni wapi?
nilipitia kabisa tarawehe.
Tarawih? Mdogo wangu. Hivi unaona unayafanya yako sahihi? Au kuko wewe anakupendezesha, si ndio? Unapendezwa na wewe unayafanya?
Mtu mzima mwenzetu. Kazini hapo ulipotoka.
Hilo ndo swali ambalo nimetoka kumuuliza.
Ulikuwa wapi? Tunaongea naye.
Anadai kwamba anatoka tarawih.
Alikuwa Talawe au alikuwa Falawe anakula maisha, sisi tunahangaika.
Wewe ujue nitakupiga.
Unatujaribu. Wewe mkubwa. Umekuwa? Tukutafutie mume uolewe. Kama umepata mume mlete nyumbani. Wewe unahisi kuna mtu atakuzuia wewe? Kama ukijiona umekuwa, toka. Sio unatusumbua sisi tunahangaika kwa ajili yako wewe.
Na naye umekaa naye muda wote. Kwani usimzibue? Yaani mimi nilitegemea ningeja hapa mkono huyu ana.
Wapi ulipokuwepo? Nitakuzibua unajua le.
Kumbe utamzibua. Yaani mimi nataka umzibue, sio uta.
Dada, sio nikuoneshe.
Nenda kaonyeshwe. Kaonyeshwe.
Kumbe bibi. Uko poa? Haya. Wewe. Muda si mwingi tumeachana hapa. Kitu kimekuleta nini hapa?
Mimi nimekumisi.
Wewe. Hawe wadudu wako wako vizuri. Yaani muda si mwingi unataka tena. Ah, wewe uko vizuri. Ah, wewe utoki, wewe utoki Kinondoni, wewe unatokea Buza. Mwali. Ah, mwali uko vizuri. Haya. Sasa mbona ghafla ghafla hivyo? Si nikwambia kesho tutaonana.
Wow.
Abe?
Vipi?
Safi. Nikamwambia mtoto huyu, bwana, madrasa panatakiwa uwe na adabu na hekima. Kingine unachotakiwa kabisa ujue dufu linapopigwa na kunema. Sasa huyu mnemo haujui.
Madrasa saizi.
Hawa hawa ya habiba.
Mimi nafanya hivi ili kukutoa katika zinaa mume wangu. Halafu nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Na nafanya hivi kwa sababu kuficha hiyo aibu yako. Halafu chingine, wewe ni mwalimu wa madrasa. Eh? Kwa nini unajishushia heshima na kunidhalilisha mimi? Unataka nikuelewe vipi?
Mke wangu, hayo maneno nayasikia hayo ni uongo. Mimi nasingiziwa tu kwa sababu mimi ni mwalimu bora wa madrasa. Pia chuo changu kimebahatika kuwatoa watu kwenda kushindanishwa kwenye mashindano ya Qur'ani huko, kuanzia kata, kanda mpaka majimbo na mpaka kitaifa pia. Yaani chuo changu mimi ni chuo kikubwa sana, lakini sasa ambacho wewe ukijui, mimi napigwa majungu na hawa hawa watoto hawa, ndio maana wananisingizia ili mradi mimi nishuke ki professional.
Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Unanifanya mimi mjinga? Hayo maneno nayosikia nimeyasikia pia na ushahidi ninao. Sijui unanielewa au unataka nirudi enzi zangu? Umenisahau eh? Kwa nini mimi, kwani unavyoniona mimi sasa hivi nilivyo na vile nilivyokuwa zamani ni sawa? Si umenibadilisha? Kwa nini wewe hutaki kubadilika? Ha? Kwa nini wewe hutaki kubadilika? Sasa nisikilize. Hii ni amri na sio ombi. Kama unaweza oa mke wa pili, lakini sio kufanya zinaa. Nadhani umenielewa. Sirudi mara mbili. Kama unaweza oa mke wa pili, lakini sio kufanya zinaa. Tuondoke. Tuondoke.
Hivi Sami, ni kwa nini usiku wa jana uliweza kumtetea? Na ikiwa kila kitu tumeona tumethibitisha wenyewe, kilikuwa kimebaki pale ni ndoa tu ya mkeka. Kwani wewe unahitaji ndoa ya mkeka?
Lakini kaka, kile nilichokiona jana hakuna yaani hakuna ukweli wowote pale. Yule ni mwalimu wangu wa madrasa tu na atabaki kuwa mwalimu wangu.
Sikiza ngojee. Haya maneno yako ambayo unazungumza hapa, ipo siku atadhihirisha ukweli kwamba wewe ni mnafiki.
Lakini kaka, nisikilize basi mimi nikwambie kwanza ukweli.
Usiniambie cha lakini. Nikusikilize nini? Nikusikilize kitu gani? Ikiwa nimejionea mwenye kwa macho yangu au sikuwepo? Nimehadisiwa. Kwa hiyo unaona unafanya ni sahihi? Au unaona kabisa kwamba uko sahihi na unachokifanya? Sasa hapa saizi ndo naanza kuamini kwamba sikio linaanza kupita kichwa, si ndio? Kila unachokifanya tambua kina mwanzo alafu kina mwisho. Usihisi kwamba kila njia ambayo nyinyi mnayopita basi mnakuta ni njia ni salama tu. Sami. Alafu kizingatia yule mtu amekuzidi wewe umri, tayari amekuacha mbali kabisa, lakini hilo hala ujali wala uoni. Sasa nikwambie, usichokijua ni kwamba tayari nimemuelezea mjomba kila kitu kinachoendelea,
Ndio. Nimekusikiliza, umeongea sana, umeongea vitu vingi, sawa. Katika vitu vyote vingine vimepita huku, vingine vimetokea huku, vingine nimekuelewa, vingine vimepita, shapu vimeliwa na upepo. Sawa. Umeongea vitu vingi, halafu kitu kimoja cha msingi ni kwamba unataka kwenda kusoma madarasa. Sasa nimefika siku chache tu, lakini kuna vitu tayari nimeshavinasa kwenye macho yangu. Sawa. Kuna kama darasa kapo hapo nyuma ya nani ya kona hapo, kuna kama darasa kapo hapo, kuna usitazi huyo. Hii. Kwa hiyo kama na wewe unataka kwenda kusoma huko, si nilikuona siku ile ulikuwa unaongea na rafiki yako huyo, sinamuonaga na kwenda kusoma huko. Sasa huyo mwalimu sijui nani, namjua tabia yake. Sasa sitake uende ukasome huko. Sawa. Kama ni sehemu nyingine mimi nitakutafutia utaenda utasoma kila kitu. Sawa, lakini kwa yule hata unifunge kamba. Rasibu nitakuchukua nitakurudisha nyumbani kwenda kula migebuka. Unanielewa?
Nimekuelewa kaka.
na hapa nahitaji pia kukuhamisha ile chuo kama utaendelea na ujinga wako na kupeleka kijijini. Ni bora ukae na mjomba uendelee ujinga wako huko huko. Sasa kule ndo utafurahi. Na kama nitakuta kwa mara nyingine tena, na kuahidi nitamkata miguu mbele yako, yaani namkata mbele yako miguu. Hivi wewe ni mtoto wa namna gani? Saa 7:30 usiku mtoto wa kike puku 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 kwa mwanaume kweli? Unanidanganya mimi unaenda sijui masjidi, unanidanganya mimi naenda chuo, sijui kuna masuala tarawei, sijui masuala sijui ya kupiga dufu, sijui kupiga nini, kunema, sijui madude gani, kumbe hamna lolote, mnaenda kupiga na majumba mabovu, si ndio? Sawa. Ila tutaona kati yangu mimi na wewe mjanja atakuwa ni nani. Na nenda kampe taarifa, nikiwakuta, narudia, nikiwakuta sina cha kuzungumza.
Mimi naomba leo uwahi kurudi ili tuje hapa nyumbani tufuturu wote. Maana kila siku unafuturu huko.
Kwenye hilo mke wangu wala utasijali. Leo nitajitahidi kabisa kabisa tufuturu pamoja. Maana viungo vinakimbia hivi bila kufuturu na wewe mimi siwezi kujisikia raha. Maana nafuturu na watoto madrasa tu inakuwa haipendezi.
Alafu chengine, kuna mtoto anataka kuja kujiunga kwenye chuo chako
Jinsia gani huyo mke wangu?
wa kiume.
Mke wangu nikwambie tu jinsia ya kiume pale wamejaa tena, kwa upande wa dufu wako tele tele na tele mpaka watu wanakaa sabu.
Kwa hiyo chuoni kwako unafundisha madufu tu au? Maana yeye anakuja kwa ajili ya kujifunza Qur'ani.
Labda nikueleweshe tu, na hapa mimi chuoni kwangu nahitaji wanafunzi wa kike tu, umenielewa eh?
Wanafunzi wa kike mimi ndio kwangu nawahitaji. Kujitahidi, ukisikia mtoto nani mwanafunzi wa kike basi mlete, lakini wa kiume pale wamejaa. Mke wangu, tafadhali kwenye hilo nisaidie mimi.
Nadhani unanijua. Huyo kijana atakuja chuoni kwako tena anakuja kujifunza hiyo Qur'ani. Hayo mambo ya madufu siyataki kuyasikia. Nadhani umenielewa. Nenda jioni uwahi kurudi. Hiyo kofia naomba uvae. Maana nishakuona hapo. Ushaivua sijui unalenga nini? Naomba uvae hiyo kofia.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Safari njema.
Asalamu alaikum. Wewe mimi sina kusalimia wewe, shida iko wapi kwanza? Nakusalimia uitiki asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ebo makubwa madogo yana nafuu. Wewe kichokufanya mimi uniite huku shida nini?
Sasa mimi nimekumisi
Mbona unanimisije muda huu wa kuwa hapo madrasa jamani? Huu muda wa kuwepo madrasa unanimisije?
bana.
Wewe unatafutia matatizo. Wewe utaniletea matatizo.
So
Wenzio wote wapo madrasa. Wote wanasoma. Sasa hivi hata juzuu hujamaliza jamani. Maliza. Mimi naonekanaje mimi? Mbona unanikera bwana?
bana.
Mbona unanikera bwana? Mimi sipendi kama hivi bwana.
Basi nitajitahidi kusoma, usijali.
Ujitahidi bwana mpenzi bwana. Umefunga?
Usijali. Mimi jana sijakula daku bana.
Wewe nawe mlafulafi wewe unapenda kula kula. Yeye unafunga nao. Wewe sema tu hutaki kufunga kwa ajili yangu mimi. Wewe una wewe.
Kwani umefunga?
Mimi namdanganyaga mke wangu kufunga nifunge mie.
Wewe nawe.
Sijapata assist. Mimi kufunga mwenzo mpaka kuna mtu alipasia afu ndo nifunge. Siwezi kufunga hivi hivi.
Nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Basi twende.
Mtoto unanivuruga wewe au unanivuruga kweli kweli? Yaani wewe mama toba toba wangu.
Una vitu viwili tu vya kuchagua. Nimesema vitu vingapi?
Viwili. Viwili baba.
Nikuvunje miguu ama ndoa ya mkeka.
Ya mkeka. Ya mkeka baba.
She, fanya kazi yako.
Mwalimu wa madrasa ameketi kwa kiti chake, kusema haki ni yake, anaongeza mizaa katu sehemu ya dini, lakini nyuma ya pazia anafanya mambo yasiyo dini.
Asalamu alaikum.
Yaani we dada unaijua dini vizuri tu ila unaichezea. Sijui una tatizo gani? Una shida gani?
Una maana gani kusema mimi naichezea dini?
Yaani wewe unajiona mgumba mpaka unaruhusu mumeo afanye uni katika madrasa yake na kila mwanafunzi wa kike ampitie. Hivi ni haki kweli? Au unaona ni sawa?
Kwa hiyo nataka kusema mimi ndo namruhusu mume wangu afanye huo uhuni?
Inawezekana yule ni mumeo na wewe habari unazijua. Usitufanye sisi hatuna akili.
Enye macho mnaona shida iko kwa kiongozi. Kama mlinzi maadili haishi kama mwenye msimamo halisi. Neno matamu kwa waamini ni chambo ya hila, lakini vitendo vyake vinachoma Kama jila. Anasema tuombe, lakini nyumbani hatendi.
Ah, shemeji wewe. Wapi hiyo shemeji yangu sasa?
Nenda sokoni mara moja.
Shemeji, ulipaswa wewe ukashuhudie ndoa ya mumeo na sio kwenda sokoni.
Ndoa ya mume wangu? Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba mmeo anaoa leo. Tena anaongeza mke wa pili na anaoa ndoa ya mkeka.
Ndoa ya mkeka?
Shemeji, kwani mna ugomvi mpaka mtu anadiriki kuoa na kuongeza mke wa pili?
Shemeji, endelea tu na mambo yako, maana ukifuata mambo ya watu yatakuumiza kichwa.
Lakini sio kwa ubaya, mimi nimekufikishia tu taarifa.
Anaambia watoto elimu ndo njia, neema iliyopendi. Madui wanapokuja, yeye husimama kwanza, lakini kwa kweli maovu moyoni mwake yameanza. Kujifanya mtakatifu mbele za watu wake, akiwa peke yake marufuku yote huzibomoa kwa kelele zake. Kila safu ya maadili imekuwa skrini ya giza kati ya nuru.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mume wangu, kwanza nina furaha kubwa sana, japo kila mtu hapa anakubeza, lakini kwa upande wangu nina furaha kwa kuwa umetoka katika uzinifu na kuingia katika ndoa.
Mimi ni kuahidi kitu tu mke wangu kwamba nitakuwa mwanaume bora. Nitakuwa mwanaume ambaye wa mfano kuanzia dunia ianze mpaka hapa ilipofikia. Mimi nitakuwa mwanaume wa mfano kwa sababu sitotoka tena nje ya ndoa, na yote kwa sababu all of them I love you them. Nawapenda. Nilichokuwa nakitaka nimekipata, amekuwa mke wa pili, alhamdulillah, nitake nini?
Na pia naomba uniahidi mume wangu kwamba hautotoka tena nje ya ndoa, maana ulichokuwa unakitaka tayari ushakipata na umekifanikisha pia.
Na kingine ambacho ni kuahidi tu kwenye madrasa yangu, sitokuwa tena mwalimu wa ovyo, nitakuwa mwalimu wa mfano kuanzia kata, kanda mpaka kitaifa pia. Nitakuwa mwalimu wa mfano. Nataka wanafunzi wangu wote wawe wa kike wawe wa kiume, wafike wamalize msahafu, wamalize majuzuu, wasome, wafikie viwango vya kitaifa, wakashindane mashindano ya Qur'an panapo majaliwa inshallah mwakani. Mungu awajalie wanafunzi wangu wafanikishe, wafanikiwe na washindanishwe na washinde kwenye mashindano ya Qur'an. Mungu awajalie, amina. Kwa kingine pia mke wangu mdogo ambao ndio Kimbaumbau, mke wangu mkubwa ambao ndo Tukunyema, Chibonge, mpaka raha. Najisikia raha sana kupata wanawake wawili ambao wana hadhi tofauti.
Asante kwa kuelewa. Bi mdogo, karibu nyumbani na karibu kwa mume wetu.
Asante.
Leo ndio tumemaliza mwezi wetu wa Ramadhani, twende tukale sikukuu. Nawapenda sana wake zangu. Pigile vigelegele basi. Nawapenda sana. Twende tukale sikukuu. Habari mabibi na mabwana, naitwa Mambwende bin Mandumba au Mambwende Khani. Poleni kwanza kwa kuwachelewesha kuposti, pia hongereni kwa mfungo wa Ramadhani. Umeenda mwishoni, unaenda ukingoni na unakaribia kuisha. Nafikiri kesho Idi panapo majaliwa. Ni wakaribishe tu ndugu zangu kwamba asanteni kwa kuangalia Mwalimu wa Madrasa, asanteni pia kwa kuangalia Nuru ya Imani. Na kingine ambacho ni jaribu tu kuwaomba ndugu zangu, mtuie radhi ambapo tumejaribu kuwachelewesha, mtuie radhi pia kwa Nuru ya Imani pia kwa kusuasua ni kulingana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, pia na mvua zinatusumbua. Kuna mafuriko yalitokea. Kwa by the way tumepata changamoto hizo, na niwaombe tena msiache kutusapoti vijana wenu, tunajitafuta. Tunawaomba mtusapoti kila endapo tutaweka kazi zetu, mtusapoti, maana sisi hatuna kazi nyingine zaidi ya hii. Mungu atubariki, Mungu awabariki. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pale Mambwende Khan. Thank you so much.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Nixon Batazali Mkwawa. Jina la usanii ni NJ. Kwenye hii tamthilia ambayo inaruka sasa hivi tunaifikisha final kwenye chaneli ya Mambwende Khan. Nimecheza kama ni mbea, pia vile vile ni editor na ni cameraman. Kwa tunaomba muendelee kutusapoti series yetu hii na zinginezo zote zijazo. Tunawapenda sana.
E bwana, mimi ni director of photography wa tamthilia yetu pendwa ya Nuru ya Imani na Mwalimu wa Madrasa. E bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya Mambwende Khan, kulike, comment and share.
Ya, mambo vipi jamani? Mashabiki zetu, kwa majina naitwa Ravan TZ, ni msanii wa filamu Tanzania kutoka Mambwende Khan. Niko hapa mbele yenu kwa sababu ya kuwashukuru mashabiki zetu ambao mmeweza kutufuatilia katika tamthilia yetu ya Mwalimu wa Madrasa. Mimi kwenye tamthilia ya Mwalimu wa Madrasa nimecheza kama kaka ambaye ni kaka fulani hivi ambaye anasimamia sana maadili, hapendi mdogo wake apotee. Na kwenye tamthilia hiyo Sami ndo alicheza kama mdogo wangu. Lakini pia tumefika hitima au mwisho wa tamthilia yetu au series ya Mwalimu wa Madrasa ambayo tuliamua kuirusha kwa ajili ya kuelimisha watu kwa kipindi hichi kifupi cha mwezi wa Ramadhani. Lakini soon kuanzia sasa pia tuna tamthilia mpya ambayo tutaiweka wazi ambayo pia itapatikana katika channel yetu ya Mambwende Khan. Msisahau jamani kusubscribe, kulike, kucomment, pia kufuatilia kazi zetu ambazo zipo katika channel ya Mambwende Khan. Pia msisahau kuingia katika TikTok ya Mr. Lavan. Ingia utaona vipande ambavyo vitakupeleka moja kwa moja katika chaneli ya Mambwende Khan. Tunawapenda, shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Niwatakie sikukuu njema.